Okay guys, leo nataka nielezee kesi moja ya baadhi ya watu wanakuwa wanalalamika wanapata maumivu kwenye joint, maumivu kwenye viunganishio, aidha kwenye mikono au kwenye miguu. Sasa tunataka tujue kwa nini mtu anakuwa analalamika sana maumivu katika hizo sehemu. Yeah. Sababu ya kwanza ni kutokana na uric acid kuwa nyingi. Yeah, tukisema uric acid, hizi ni component ambazo zipo kwenye mwili. Yeah, sasa unakuta uric acid kwa mwanamke kitaalamu itakiwa iwe 3 hadi 6. Maanake isizidi hapo, iwe 3 hadi 6. Na mwanamume uric acid inatakiwa iwe 4 hadi 7. Ya, kwa hiyo lazima uelewe hivyo. Mwanamke atakiwa awe na uric acid 3 hadi 6, lakini kwa mwanaume atakiwa awe na uric acid mwilini 4 hadi 7. Sasa ikitokea kwamba hii uric acid imezidi kutokana na hizo range ambazo nimezitaja, unakuta zinaanza kushambulia mifupa na kuanza kuumia. Kwa hiyo reason ya kwanza inawezekana ni kutokana na kiwango kikubwa cha uric acid. Yeah. Lakini sababu ya pili ya maumivu kwenye joint inawezekana ni upungufu wa uteute. Yeah, nikisema uteute tunakuwa tunaita cartilage. Yeah, sasa hivi viunganishio vinakuwa ndani kunakuwa na uteute ambao unafanya mkono uende hivi, ufanye hivi, yani upe uhuru wa kufanya unavyotaka. Kwa hicho kitendo cha kwenda hivi maana yake kuna kilainishi. Sasa hicho kilainishi ndio tunaita cartilage. Sasa unakuta mtu hiyo cartilage yake, maana yake huo ute wake maybe umekuwa weakness, dhaifu, haupo. Kwa hiyo unaweza kupelekea maumivu makali kwenye viunganishio. Lakini sababu ya tatu ni kutokana na tuseme mgongano wa hizi joint. Ya, mfupa wa huku na huku, kwa sababu hakuna ile cartilage, manake unagongana. Ikigongana kunatokea na msuguano, kulika kwa mifupa, pia inaweza kupelekea maumivu makali ya ajabu. Lakini pia sababu ya nne ya maumivu makali kwenye joint inawezekana ni mishipa ya nerves, mishipa ya hisia, mishipa ya fahamu. Inawezekana imepata damage, imepata shida. Kwa hiyo kitendo kile cha mishipa ya fahamu kupata shida, unaweza ukapata maumivu makali tena ya ajabu. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya maana yake unatakiwa usitumie dawa za maumivu tu moja kwa moja, kwamba mimi natumia dawa niondoe maumivu kwenye joint. Wala usifanye tu massage kwamba mimi naenda kufanyiwa massage mara vizuri au yani kukandwa ukadhani kwamba hilo ni suluhisho. Unaweza ukafanya massage, unaweza kutumia dawa, matatizo yakazidi, kwa sababu hujui unachokitibu ni kitu gani. Kwa hiyo unatakiwa uende hospitali kwa ajili ya kufanya vipimo, either uric acid au kuangaliwa uteute uko kiasi gani, au kufanya hata picha, maana yake zile x-rays, ukaangaliwa kuna kitu gani kwenye mfupa. Kwa hiyo leo nimewazindua kuhusiana na somo hili. Asanteni. Kama una challenge yoyote ya mifupa, unaweza kwa DM tukashauriana tukajua nini cha kufanya. Thank you.